Mungu anasema wapenzi, zijaribu.
Zijaribuni,
Sasa ukiwa kwenye huu uwanja, hiyo ndio kazi ya kuzijaribu.
kuzijaribu.
Tunazijaribu na hakuna mtu ambaye tunamwogopa. As long as anajihusisha na kazi ya Mungu, lazima tutamtaja ima kwa wema ama kwa mabaya, ima kwa kweli ama kwa uongo anaofundisha watu. Hiyo ndio kazi yenye tunafanya, maana tumeamuriwa na Mungu. Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu ni kile cha Isaya
58 mstari wake wa kwanza.
inasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Mungu anasema aje? Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa hivyo Mungu ametupa ruhusa ya kupiga kelele. Ndio naona sauti hizi zinapotoa kelele, ni kelele ya maonyo, ni kelele ya kukurekebisha wewe na kukupa tahadhari ili uepuke na hatari ambayo inakuja mbele. Lakini wengi wakiona tunafanya hivyo wanafikiria ya kwamba tunafanya hivyo kwa nguvu zetu. Hapana, hatuna uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Mungu ako ndani yetu na anatimiza neno lake kupitia vinywa vyetu. Maana Mungu anatumia wanadamu kuwaonya wanadamu wenzao. Sasa wengi wanaweza kuona ya kwamba tunafanya mzaha, lakini siku ya kiyama ndio watajua kumbe tulikuwa wahubiri waonyaji kutoka kwa Mungu. Sasa kwenye karne yetu watu wengi wamefanya haje? Nisaidie kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Naam. Sasa bado Mungu anatuambia katika maandiko, anatuambia waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani
nyakati za mwisho kuna wengi watajitenga na imani.
na imani
Nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani.
na imani.
Ina maana watakataa imani aliyoanzisha mwanawe Mungu, yani Yesu Kristo, wakageukia imani za kina nani? Teremka.
Inasema hivi, wakisikiza roho zidanganyazo
Watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo, watasikiliza mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo shetani anafanya katika siku hizi za mwisho. Anaamusha manabii wake wa uongo ili kuwafundisha watu mafundisho ya shetani na mafundisho ya uongo. Sasa wewe usipokuwa makini, unaweza jipata uko kwa mafundisho ya uongo ama uko kwa nabii wa uongo. Njia tu peke yake yenye takuweka sawa, yenye takuweka salama mbele za Mungu ni wewe kuchukua Biblia na kuisoma na kuielewa. Maana unaweza soma na ukose kuelewa, lakini ni vizuri usome na uifahamu. Isaya 8 mstari wake na wa 20.
Inasema hivi, kitabu ni kile cha Isaya, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Teremka. 8 mstari wake wa 20. Mungu ametuwekea formula ya kuwatambua hao manabii, namna ya kuwatambua watumishi wa Mungu wa kweli na wa uongo. Kwanza Mungu ametuambia tuwajaribu. Ya pili, Mungu anasema ikiwapo kuna hao manabii basi waende kwa sheria na ushuhuda, alafu
ikiwa wasemi sawasawa na neno hilo,
kama wasemi sawa sawa na neno la Mungu, bila shaka kwa hawa hapana asubuhi, yaani hakuna mwangaza wa Mungu pale, tunafaa kuachana nao.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi
Sasa ni jukumu lako wewe na mimi kufanya hiyo kazi ya kuwachunguza, maana Biblia imesema nyakati za mwisho manabii wa uongo watatokea, yaani watatokea wengi, na wakitokea usifikirie ya kwamba watakuwa wanakubembeleza.
watatokea.
Kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba wamekupoteza. Na Yesu aliona akahurumia Wakristo. 24 mstari wake ni wa 24, kitabu cha Mathayo. Angalia.
Inasema hivi,
Yaani wewe mwenyewe kukaa katika nyumba ya iliyo hasi ama nyumba ya nabii wa uongo na kuamini uongo itakuwa ni kupenda kwako, lakini ukisoma Biblia vizuri utaelewa uko saidi gani. Soma hiyo.
24 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Teremka. Yesu anatuonya, anatuambia watatokea Wakristo wa uongo na hao watatoa ishara kubwa na maajabu.
na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walioteule, yamkini walioteule, yamkini hata walioteule.
Kumbe watapoteza hata, kumbe watapoteza hata. Kwa hivyo hawa manabii usifikirie ni wachache, wanapoteza mpaka wateule, yaani watu walioteuliwa na Mungu wanawapoteza. Sasa ili usiwe miongoni mwa watakaopotea, lazima ukuwe macho na usome maandiko na uweze kuelewa, maana kila generation Mungu amekuwa akileta ujumbe wa wakati kwa ajili ya kuonya watu. Kwa mfano, Injili ya mitume walikuwa wanamhubiri Yesu kama njia ya kweli na uzima, na kuaminisha watu wamwamini Yesu ili waweze kupata uzima wa milele. Lakini baada ya mitume kuondoka, mtume mmoja anakabidhiwa Injili na anatoa unabii wa Injili ya siku za mwisho. Hiyo Injili inakaaje? Hebu nisaidie Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Sasa Injili yenye inapatikana katika kitabu cha Ufunuo haijawahi hubiriwa na mitume na iliandikwa ili ihubiriwe kizazi chetu. Ndio naona maneno yanayopatikana kwenye kitabu cha Ufunuo yanatimia katika zama zetu. Kuna sita sita hapo yanatimia wakati wetu. Kuna mnyama, kuna mwanamke. Sasa hao yale mambo yote lazima tuelewe ili tuweze kukaa macho mbele za Mungu, ili tuelewe injili yetu inahubiriwa aje kipindi chetu. Soma hiyo andiko.
Inasema kisha nikaona inasema hivi 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu
Soma. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyu yani, ukisikia malaika, huyo ni ujumbe wa Mungu ambao watakuwa na ubiri katika dunia, ya kwamba
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
wanahubiria hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Sasa ujumbe wa kwanza, yani injili yetu ya kwanza, tunafaa kuhubiria watu dunia zote, kabila zote na lugha zote, ya kwamba wamche Mungu na kumtukuza.
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja,
Alafu kwa maana lazima tuhubirie watu ya kwamba saa ya hukumu imefika.
imefika,
Lazima tuwahubirie, tuambie ya kwamba tuwamche Mungu, yani tunawarudisha kwenye foundation, tunawarudisha wamjue Mungu wa kweli wa pekee. Baadaye tuambie saa ya hukumu imefika.
imefika.
Injili hiyo mitume hawakuhubiri, ni sisi ndio tunahubiri wanaokaa kipindi cha mwisho ya kwamba saa ya hukumu imefika.
Cha mwisho,
Alafu nini ingine?
musujudieni yeye
Sasa lazima tuambie wanadamu wamsujudie yeye
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari
aliyezifanya mbingu, nchi na bahari na chemichemi za maji.
na chemichemi za maji.
Kwa nini tuwahubirie hiyo injili? Maana nyakati za mwisho shetani atataka kuabudiwa na atachukua baadhi ya watu wamsujudie, kama tunavyoona ulimwengu wetu wa leo. Kuna watu wametafuta pesa, na ili wapate hizo pesa na kuwa maarufu duniani lazima wamsujudie shetani. Ndio naona injili yetu inasema tuwarudishe watu wamjue Mungu wa kweli, kisha wamsujudie yeye, wasisujudie shetani. Sasa watu ambao waliingia kwa hizo secret society, kama wangefikiwa na hii ujumbe, huenda wangeingia. Maana wale ambao wako kwenye hizo secret society wanasujudia shetani, sio Mungu. Lakini Mungu anasema lazima mataifa yote wamsujudie yeye. Alafu ujumbe wa pili unasemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha mjumbe wa pili anasema aje?
umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana
mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake.
teremka.
Na mwingine malaika watatu akafuata.
Sasa kidogo. Sasa ujumbe wa pili, ujumbe huo lazima tuhubirie watu waelewe ya kwamba Babeli imeanguka, na lazima tufundishe watu Babeli ni nini na mvinyo wake ni gani. Hiyo ndio injili yetu. Mitume hawakuhubiria watu ujumbe kama hiyo ati Babeli imeanguka. Hapana, umeandikiwa sisi, maana kipindi cha mwisho tunakabiliana na Babeli ya kiroho, ambaye Babeli hiyo imeonyesha mataifa yote Mvinyo ya washerati wake. Alafu ujumbe wa tatu inasema aje?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yoyote akimsujudia huyo mnyama
Akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote hakimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.
Kwa hivyo ujumbe wa tatu ni kuonya watu wasikubali mipango ya mnyama, na mnyama ni mfalme, na huyo mnyama ako na alama yake. Mungu anasema tuwahubirie hawa wakao juu ya nchi wasiweze kupokea alama ya mnyama, maana wakipokea hawatauona uzima wa milele. Sasa hiyo ndio injili ya wakati wetu. Nisaidie hiyo Mathayo 24 mstari wake wa 44. Lakini wachungaji wa leo, wale ambao tunawatarajia, wale ambao wanajulikana Kenya mzima, hawawezi wakafundisha vitu kama hiyo. Hawawezi wakaambia watu Babeli ni nini. Wewe usiende kwa ng'ang'a umuulize Babeli ni nini. Nenda umuulize, umwambie mnyama ni nini na alama yake ni nini. Wamenyamaza, maana wao wako saidi ya mnyama. Sasa watamfunua aje na wako saidi yao? Ndio naona wanasema hubirini injili ya amani, injili ya amani. Injili ya kipindi cha lala salama sio ya amani, na nitakuonyesha saa hii. Soma hiyo kwanza.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Kwa sababu hiyo Mungu anatuambia tujiweke tayari, kwa
kwa kuwa katika saa msiyodhani
kuwa katika saa tusiyoidhania mwana wa Adamu yuaja.
Mwana wa Adamu yuaja. Nani basi yule mtumwa mwaminifu
Nani basi yule mtumwa mwaminifu? Mungu anauliza, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
mwenye akili, ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake?
awape watu chakula kwa wakati wake?
Kumbe kuna chakula
Cha wakati, cha wakati,
cha awape watu wangu chakula cha yaani chakula cha wakati wa Sodoma na Gomora hakina maana kwetu sasa hivi.
cha wakati.
Hiyo chakula yao tukisoma tutaisoma kama history, jinsi walivyomwacha Mungu na wakateketezwa. Kwa hivyo Mungu anatuonya kupitia hiyo historia yao. Lakini sasa kuna chakula cha wakati wetu. Mungu anasema mtumwa mwaminifu anawapatia watu wake chakula cha wakati, alafu
Inaendelea kusema hivi, heri mtumwa yule.
sasa Biblia inasema heri mtumwa yule
Inasema hivi, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
ambaye bwana wake ajapo hatamkuta akifanya hivyo.
atamkuta akifanya hivyo.
Yaani huyo ambaye Biblia imesema heri bwana wake atakapokuja atampata akifanya hivyo. Ina maana huyu mtumwa mwaminifu anajua kutofautisha chakula cha majira, yaani chakula cha wakati. Anawapatia watoto chakula cha wakati, yaani neno la Mungu ama present, ama ujumbe wa wakati, present truth, wa ujumbe wa wakati. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Teremka.
Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Amini nawaambieni, hatamuweka juu ya viti vyake vyote. Lakini sasa sikiliza mtumishi wa pili.
Lakini mtumwa yule ambaye
Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake ati bwana wangu amekawia,
akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake
akianza kuwapiga wajoli wake,
na kula na kunywa pamoja na walevi,
akaanza kula na kunywa na walevi,
bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani.
bwana wake mtumwa yule. Yaani Mungu anaposema ya kwamba mtumishi wa pili ambaye amesema ya kwamba bwana wangu amekawia, baadaye akajihusisha katika ulevi na watu wa dunia, bwana wake akija, mtu huyu ataenda jehanamu. Sasa ulevi ambao umezungumziwa pale ni ulevi wa kiroho, ulevi wa kiroho. Kwa nini? Ufunuo 17 mstari wake wa kwanza. Kwa hivyo kipindi chetu cha mwisho kuna ujumbe aina mbili. Kuna wale wanaotupatia ujumbe wa wakati na kuna wale ambao wamejihusisha na ujumbe wa shetani ambao ndio ujumbe wa ulevi. Soma hiyo andiko.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni
Yohana anatuambia katika kitabu hicho Cha mwisho ama anatuarifu katika ujumbe wa siku za mwisho, akasikia sauti kutoka mbinguni
ikiwaambia wale malaika saba,
ikiambia wale malaika saba.
enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu.
Unasoma 17.
10, uliniambia 16. 17 inasema, akaja umoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena naye Yohana akamwambia, njoo huku,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi
Kumbe kuna mtu ambaye wafalme wa nchi wamezini
wamezini naye,
nao raia wakaao juu ya nchi pia nao wamezini
nao wakao juu ya nchi wamelevwa kwa mvinyo ya washarati
na hao wakaao juu ya nchi wamelewa kwa mvinyo ya washarati.
wake.
Na Yesu akasema yule mtumwa asiyefaa alirudi
Akawa mlevi,
akawa mlevi. Maana alisema bwana wake amekawe, kumbe alikunywa mvinyo ya mama kahaba ambaye mataifa yote wamelewa kwa mvinyo wa.
amekawia kwa mvinyo wake.
Sasa ni lazima uelewe mtumishi wako, je, anapatikana zaidi ya ulevi wa kiroho ama katika zaidi ya watumishi wa Mungu wanaotoa chakula cha wakati? Hiyo ndio kitu ambayo nafaa watu waweze kuelewa. Kwa hivyo ni jukumu letu. Sasa wengi wanasema ya kwamba injili lazima tuhubiri amani, Yesu ni wa amani, Yesu anarejea. Wacha nikwambie, Yesu anasema hivi, nisaidie 10 Mathayo mstari wake wa 34. Yesu anasema tangu wakati wa zamani mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulikuwa unapatikana kivirahisi, lakini kuanzia wakati wa Yohana kuendelea mpaka mwisho ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaouteka. Sio nguvu wa kukula ugali na miogo, hapana. Ni nguvu ya kiroho, yaani kuwa na bidii ya kuelewa masuala ya kiimani ili ujazwe na Roho wa Mungu uweze kuuteka ufalme wa Mungu. Soma hiyo andiko.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
La, sikuja kuleta amani duniani, bali upanga.
bali upanga. Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwa maana Yesu anasema nalikuja kumfikiria mtu na babaye, na binti na mamaye, na mke na mke mtu, na adui za mtu.
na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu wale wa nyumbani mwake.
Sasa hiyo ndio injili yenye Yesu alileta duniani. Ndio naona Yesu pia anasema nilikuja kuwasha moto, na moto ukiwasha, sasa unataka nifanye nini ingine? Ni nini ingine imebaki? Lazima moto uteketee, na huo moto ambao nauzungumzia na upanga ambao nauzungumzia, hiyo ni neno la Mungu. Wa Efeso 6 mstari wake ni wa 15.
6:15 kitabu ni cha Waefeso.
Sasa wengi wanaosema ya kwamba injili ya Yesu ni amani wamepotea, wamekosea, wamepotea na wamejificha kwa shamba la njugu. Injili ya Yesu ni upanga ukatao kuwili. Wakati familia moja imeamini na mmoja, yaani katika familia moja ndugu aamini, mama akose kuamini, kwa hiyo boma kutakuwa na vita, maana tayari neno limeshuka linakata kama upanga. Soma hiyo,
Inasema hivi katika 6:15.
twende.
Biblia inasema hivi, na kufungia miguu utayari.
Ama anzia 17.
6:17 inasema hivi, tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, upanga wa Roho ambao ni neno la si Yesu ndiye alileta hiyo neno, lakini hilo neno lake linafananishwa na upanga wa Roho, na Yesu anasema upanga huo ambao ndio neno si amani duniani, maana neno hilo likifika kwa boma linamfitinisha mtu na baba yake.
upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu. Ndiyo.
Sasa wengi wanaosema ya kwamba injili ya Yesu ni amani wamekosea, wamepotea, sio injili ya Yesu. Na mitume wote na manabii wote waliohubiri injili hawajawahi kufa kwa sababu ya malaria, maana injili waliokuwa naye ilikuwa ni upanga. Wengi hawakupendwa, wengi hawakupenda neno lao. Ukiangalia nabii kama Isaya, Huyu alipasuliwa kama miti, yani alipasuliwa na shoka katikati. Si ya kwamba alikuwa muuaji, si ya kwamba alipatikana amelala na bibi ya mtu, hapana. Lakini kwa sababu ya kweli ambayo walikuwa nayo, Yesu mwenyewe anaishia msalabani kwa sababu ya ujumbe ambao alikuja nao. Kwa hivyo wale watu ambao wako saidi ya chakula cha ulevi cha mwanamke kahaba, huwa wanaona ya kwamba injili ya Yesu ni ya amani, lakini sio hivyo. Tena hao hao ndio watatengeneza uadui kipindi chetu tunapoelekea. Bado kuna vita vingine ambavyo vitaamshwa vya kiroho mahali ambapo tunaelekea hapo, maana ilianzia kule, na hiyo injili hakuna mwenye ataweza kuzuia wala kuizima. Lazima watimize maandiko kama ilivyoandikwa. Ukiangalia mtu kama Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji aliamka akiwahubiria watu ya kwamba watubu, maana saa ya hukumu imefika, na akawaambia ya kwamba wapate toba ya ubatizo. Lakini Yohana mwenyewe hakukuwa anakaa maisha mazuri kama yao, sio kama wachungaji wa leo. Nisaidie Mathayo 3 mstari wake wa kwanza. Wachungaji wa leo wanasema ya kwamba wao ni manabii, yani wako kwa lineup ya manabii wa Mungu, lakini tukiangalia manabii wa Mungu wanakaa tofauti na wao, tena wanaamini tofauti na hawa wetu wa leo. Soma hiyo andiko.
Inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudini akiwa anasema, tubuni kwa maana
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani,
Kwa sababu hiyo akisema nini? Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake.
tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa ana vazi lake
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la, alikuwa anavaa mangozi ya simba na ngamia.
la singa za ngamia.
Yaani mtumishi wa Mungu anavaa nini? Ngozi ya ngamia. Kwa nini hakuenda kushirikiana na makohani? Wakati makohani walikuwa wanashonewa mavazi ya kifahari wakifanya ibada. Maana Yohana akizaliwa kulikuwa na hekalu. Kwa nini hakuenda aungane nao? Maana ujumbe wake ulikuwa tofauti na ujumbe wa makuhani. Akawahubiria watu ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini mavazi yake ilikuwa ni mavazi ya ngamia. Alafu nini ingine? Na chakula chake
Inaendelea kusema hivi, inasema na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
teremka, na chakula chake, yaani alikuwa anakula nzige na asali ya mwitu. Yaani mtumishi wa Mungu chakula chake ni asali na nzige.
Na nzige.
Lakini kulikuwa na makohani wanaletewa mbuzi kila siku, inatolewa kafara, wanachinja ng'ombe, wanapata unga, wanakula vizuri. Na wao pia walikuwa wanajua ya kwamba wanamtumikia Mungu wa kweli, lakini hawakuona Yohana ili waende kusaidiana naye. Hapana, wala hawakutambua Yohana. Ndio naona Yohana alipokuja hakuna siku hata moja aliweza kuingia ndani ya hekalu, hakuna. Sasa injili yake ilikuwa ni kuwaonya watu ya kwamba jitihadharini, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tena anakuja kuondoa watu mawazo kutoka kwenye ibada ya hekalu, maana hekalu ilikuwa imehasi. Awarudishe mawazo katika Yesu ambaye anakuja baadaye. Hivyo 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 Yohana bado anawakilisha watu watakao tena tangaza injili ya Yesu marejeo ya pili. Yaani ule ujumbe ambao Yohana alihubiri ndio utakaohubiriwa tena kipindi cha mwisho, na hao watakaohubiri lazima wakuwe kama Yohana Mbatizaji. Lazima wakuwe kama Yohana Mbatizaji. Lazima wajitolee kama Yohana Mbatizaji. Maisha ya dunia haitawafaidi wala watajiweke katika starehe za dunia. Lakini leo wale ambao tunawatarajia waweze kupiga huo ujumbe wameungana na mwanamke kahaba, wameungana na shetani. Ndio naona wanasema tuhubiri amani, maana wataki kufunua Huyu mwanamke ambaye ni mama yao ambaye amewaleta duniani. Sasa Yohana akawa anahubiri, na alipokuwa anahubiri wakati mmoja akahubiri nini? Hebu nisaidie Mathayo 14 mstari wake ni wa 3.
14:3
Wakati mmoja, maana yeye alikuwa anasimama na Mungu na neno lake la kweli. Hakukuwa anabembeleza dhambi, hakukuwa anacheka cheka na dhambi. Yeye hata kama wewe ni mfalme kiasi gani, alikuwa anakuja na kufesi, anakuambia umefanya makosa, tubu. Soma hiyo andiko.
inasema, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana,
Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani
akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye,
kwa ajili ya Herode mke Filipo nduguye. Kwa hivyo huyu Yohana alikuwa anamkemea Herode, maana Herode alikuwa amechukua mke wa ndugu yake. Yohana akamwambia, ni neno mbaya umefanya, rudishia ndugu yako mkeo, lakini ukikataa kufanya hivyo huoni uzima wa milele. Sasa badala ya mfalme Herode kutubu, alimweka ndani. Soma hiyo andiko.
kwa sababu Yohana alimwambia,
Kwa sababu Yohana alimwambia,
si halali kwako kuwa naye.
si halali wewe kuwa na mke wa ndugu yako.
Naye alipotaka kumuua,
Naye alipotaka kumuua Yohana, aliogopa kwanza watu, maana
aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii, kama nabii,
kumbe walimtambua kama, licha ya kuwa wengi walikuwa katika saidi ya uongo, lakini walimuona Yohana kama, wakaogopa kumuua.
kama nabii.
Alafu
Hata inasema hivi hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herodi,
teremka. Sasa ilipofika birthday ya Herode,
binti Herodia alicheza mbele ya watu,
binti Herodia alicheza mbele ya baba yake, akampendeza babaye.
akampendeza Herodi, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
Babaye akaahidi kwa kiapo akisema,
atampa lolote atakaloliomba.
wewe binti yangu umecheza vyema, na ukiendelea hivi nitakupatia kila kitu ambacho unataka. Alafu
Naye huku akichochewa na mamaye
lakini yule binti akawa anachochea na mamaye, akasema nini?
akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji,
Nipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji.
cha Yohana Mbatizaji.
Yaani ungeshangaa kwa nini kichwa cha Yohana Mbatizaji kiitishwe katika sherehe ya Herodia. Maana huyu mama aliona Yohana Mbatizaji ameaibisha mumewe kwa kumkemea ya kwamba amefanya jambo mbaya. Sasa ili kumaliza hii mambo ni lazima huyo jamaa kufe. Kwa hivyo yule mwanamke alikaa na chuki ya kumchukia Yohana Mbatizaji kwa sababu ya kweli. Wakati mfalme Herode aliogopa kumuua kwa sababu yeye na watu wengine walijua ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu. Sasa ilipofika siku ya sherehe yake, mamaye akataka kufunika aibu kwa kumuua Yohana. Alafu nini kikatokea? Teremka.
Naye mfalme akasikitika,
Naye mfalme akasikitika,
lakini kwa ajili ya viapo vyake,
lakini kwa ajili ya kiapo chake
kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye,
na kwa ajili ya wale waliomzunguka akaamuru apewe nini?
akaamuru apewe kichwa. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mule gerezani,
Akatuma mtu akamkata kichwa siku 8.
Yohana mule gerezani
Yaani chanzo chake cha Yohana kufikia hatua ya kukata kichwa ilikuwa ni kwa sababu ya kuhubiri makosa ya watu, kichwa kikaenda.
ya watu.
Alafu utaniambia tuna injili ya amani? Hakuna, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Ndio naona baada ya yeye kuondoka, Yesu vile vile alipokuja akawa anahubiri na anaambia watu, sijakuja kuleta amani duniani, bali upanga, kumfitini mtu na babaye na mtoto wake. Yaani injili, usifikirie kwamba injili ni amani. Hapana. Yesu mwenyewe aliuawa na wale waliokuwa wanadai ya kwamba wanafanyia Mungu ibada katika hekalu. 27 Mathayo aya yake ya kwanza. 27 Mathayo aya yake ya kwanza.
Hii inasema hivi katika 27:1 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu
Teremka. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu na makohani na wazee wa watu
wakafanya shauri juu ya Yesu,
wakafanya shauri juu ya yeye.
juu ya Yesu
Kwani makohani walikuwa wanafanya ibada wapi?
hekaluni.
Si walikuwa kwa hekalu?
Ndiyo,
Si walikuwa wahubiri?
ndiyo,
Kwa nini wanafanya shauri juu ya mhubiri mwenzao ambaye ndio Yesu Kristo?
Maana waliona injili ya Yesu ni injili ya kuwagawanisha na watakosa unga. Kwa hivyo lazima wamuondoe mapema ili waendelee kukula kula nyama yenye wanaletewa kule hekaluni, waendelee na ibada zao za uongo. Hivyo hivyo ndio itafanyika kipindi chetu. Kuna watu wanafanya ibada kwa sababu ya tumbo zao, si ya kwamba wanafanya ibada ili waandae watu kwenda uzimani. Hapana, hawana haja na hiyo, na nitakuonyesha saa hii. Malizia hiyo andiko, maliza hiyo andiko msomaji.
Inaendelea kusema
Wakuu wa makuhani wakafanya shauri juu ya Yesu,
inasema wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
wakamfunga, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Kisha yule yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa wamekwisha kuhukumiwa, alijuta.
Basi walipompeleka pale, koti ikaamua ya kwamba akufe, maana alikuwa ameanzisha imani tofauti na yao, mpaka Yesu akasulubiwa. Sasa usifikirie ya kwamba wale wanaohubiri injili kipindi cha mwisho watakuwa ni marafiki za watu. Hapana, watachukiwa kwa sababu ya kweli waliokuwa naye. Ndio naona Yesu akawatahadhari wanafunzi wake akawaambia hivi, Mathayo 10 mstari wake wa 28.
10:28 kitabu ni cha Mathayo.
Yesu akawapa tahadhari, akawaambia, injili yangu si ya injili ya kuhubiria watu ati amani amani, hapana, ni ya kutayarisha watu waingie katika ufalme wa mbinguni. Ndio naona ujumbe huo wa Yesu ni mchungu. Teremka.
Musiwaogope wao wauao mwili,
Yesu akasema, msiogope hao watakaoua mwili, wasiweze kuua na roho.
wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye
Afadhali muogopeni yule awezaye.
kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Basi Yesu akaambia wanafunzi wake hivyo, na alipowaambia hivyo wanafunzi wakawa macho. Ndio naona wanafunzi walipoingia kipindi chao cha mateso hawakurudi nyuma wala hawakusitasita katika imani yao. Mitume walisimama imara. Kwa mfano, hebu nisaidie 28 mstari wake wa 18 ama 18 Matendo ya Mitume mstari wake wa 28. Mtumishi wa Mungu wa kwanza alikuwa na ubiri, anaitwa Stefano, mwanafunzi wa Yesu. Huyu alikuwa na ubiri kweli ya Mungu, na walikuwa na neno ndani yao ya kwamba kuna kipindi itafikia utawala huu utatesa mwili wetu, lakini Yesu akawaambia wacha waue mwili, lakini wasiguze roho. Soma hiyo andiko.
Jitunzeni nafsi zenu.
Yesu ni 18:28 Matendo ya Mitume.
18:28.
Alafu naona Muislamu amefika fika. Kama mjitayarishe hapo alafu mniambie. Soma hiyo.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Kwa maana huyu Stefano aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote,
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko
akionyesha kwa maneno ya maandiko.
kuwa Yesu ni Kristo
Kwa hivyo aliwashinda Wayahudi kabisa.
kabisa kabisa.
Baada ya Stefano kuwashinda Wayahudi, Wayahudi hawakuamini wala hawakuungana na Stefano. Walifanya nini? Hiyo hiyo 7 aya yake 56 kitabu cha Matendo ya Mitume.
7:56 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Baada ya Stefano kuwahubiria kweli na kuwashinda kwa kutoa hoja zinazoeleweka, walifanya nini?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Stefano akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akatazama mbinguni,
akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu.
akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Alafu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wayahudi wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji.
wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe.
Wakafanya nini? Wakamfanya nini? Na si hao Wayahudi ndiye alikuwa amewashinda kwa maandiko.
Ndiyo.
Kwa nini wampige mawe? Maana injili aliyokuwa nayo ilikuwa ni injili chungu kwao, hawangeikubali. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba tutaweza kuendelea kesho na kipindi hiki. Sasa tunaingia kwa kipindi cha pili cha Waislamu na Wakristo. Imani mbili lazima ziweze.